Mashirika ya kutetea ama muungano wa mashirika kutetea haki za kibinadamu umejitokeza kukashifu vikali mauaji ya wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu. Hii ni kufuatia kisa cha wiki moja iliyopita ambapo mwanaharakati mwingine kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya alipatikana ameuawa kwa kupigwa risasi. Wanaharakati hao sasa wanaelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa polisi kwa kile ambacho wanachodai kuhusika vilivyo katika mauaji hayo. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Wiki moja tu baada ya mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Hassan Guyo kuuawa katika hali ya kutatanisha mjini Moyale, muungano wa kutetea haki za kibinadamu ukiongozwa na ule wa kitaifa umejitokeza kukashifu mauaji hayo, na wanaelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kuhusika katika mauaji hayo. Kulingana na uchunguzi wao, muungano huo unadai kuwa maafisa wa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi na kutekeleza mauaji kiholela.
We are seeing that a trend where security officers, especially the police, are using firearms in a very arbitrary manner. And because of that, none of us in this country is secure.
Na kuhusiana na hilo basi, hawakusita kuwakumbusha walinda usalama kuwajibika kikatiba na sio kwenda kinyume cha haki za kibinadamu.
The killing comes at a time when threats to human rights defenders in both urban slums and in rural areas have escalated in recent months.
Wanaharakati hao waliongeza kuwa kwa muda wa mwezi mmoja Kenya imeweza kushuhudia mauaji ya kiholela ambayo wanaonya huenda yakazua rabsha iwapo serikali haitachukua hatua mwafaka.
Just a day after reports emerged alleging attack the office.
Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.